Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena wewe mfuatiliaji wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote kubwa kwa siku ya leo. Tutazame taarifa ambayo inahusiana na Mukoko, wenyewe wanamuita mwalimu, ambapo anawaingiza wachezaji wenzake katika darasa la kufundisha namna ya kuweza kufanya stadi ya kuweza kufunga mabao ndani ya kikosi hicho cha Da Young Africans. Tonombe aziba nafasi tatu Yanga. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba kocha mkuu wa Yanga Mserbia Zlatko Krmpotić ameonekana kunogewa zaidi kabaji mpya wa timu hiyo. Hapa namzungumzia Mkongomani Mukoko Tonombe, na safari hii ameonekana kumpa majukumu mapya kunako kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Mkongomani huyo ni kati ya wachezaji wapya waliosajiliwa na Yanga katika msimu na kuingia moja kwa moja kunako kikosi cha kwanza cha timu hiyo akicheza michezo yote minne ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kutua kwa kiungo huyo mwenye mabao manne hadi hivi sasa, moja akifunga kunako ligi kuu ya Tanzania bara Yanga ilipocheza na Kagera Sugar, pamoja na ule mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege FC ya visiwani Zanzibar, ambapo Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, na mchezo mwingine ni ule uliopigwa jana na ulikuwa ni mchezo wa kirafiki ambapo Yanga waliweza kuwakaribisha KMKM kutokea pale maeneo ya Zanzibar, na Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, na magoli yote yalifungwa na mwalimu, hapa namzungumzia Tonombe Mukoko, ambapo mchezaji huyo ameonekana kuleta aweni kubwa ndani ya kikosi cha Da Young Africans. Star huyo mpya ndani ya Yanga awali alianza kwa kucheza na kocha Krmpotić namba 6 akitokea benchi katika mchezo wa kwanza wa ligi walipocheza dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao ulichezwa uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam na kuweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Kocha huyo alikuja kumbadilishia majukumu ya kucheza katika kikosi chake kwenye nako mchezo wa pili wa ligi ambapo Yanga iliweza kucheza dhidi ya Mbeya City na kuweza kumchezesha namba 8, huku Zawadi Mauya akiweza kumtumia kama mchezaji namba 6 na Faisal Feitoto akaweza kumtumia kama winga namba 7. Katika mchezo huo Zlatko alionekana kunogewa na Tonombe jinsi alivyomkamilishia majukumu yake ya kuchezesha timu ndani ya wakati mmoja, akipunguza mashambulizi kwa Yanga, kumiliki mpira na kuweza kupiga mipira mirefu kwa washambuliaji. Serbia huyo katika mchezo uliopita wa ligi, wakati timu hiyo ikiweza kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar weekend iliyopita kwenako uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro, aliweza kumbadilishia majukumu kwa kumchezesha namba 10 akiwa nyuma ya Mgana Michael Sarpong aliyecheza namba 9. Akicheza nafasi hiyo ya ushambuliaji, Tonombe alionekana kutengeneza nafasi za kufunga mabao huku yeye mwenyewe akijaribu kufunga nafasi mbili ndani ya 18, moja ukiwa mpira wa kona uliopigwa na Mwangola Carlos Fernandez. Akizungumzia hilo, kocha msaidizi wa timu hiyo Juma Mwambusi alisema kuwa tuliingia uwanjani katika mchezo huo tukiwa na game plan ya ushindi ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri ya pointi 3. Katika hilo tunashukuru tumefanikiwa, tumechukua pointi kwa Mtibwa. Huo ulikuwa ni mchezo ambao ulipigwa siku ya Jumapili ambapo Yanga walishuka pale uwanja wa Jamhuri na wakaweza kuvuna pointi 3 muhimu, ambapo goli la Yanga lilifungwa na goli la Yanga liweza kupachikwa kimiani na Lamine Moro ambaye ni beki kisiki wa Yanga, ambapo aliweza kuongeza kandarasi ya kuitumikia timu hiyo mpaka 2023, ambapo alipokea kona murwa kutoka kwa Carlos Fernandez Mwangola huyo ambaye pia ni sajili mpya ndani ya kikosi hicho cha wana Jangwani. Yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.